Yes, hello, mambo vipi? Ni aje? Omolo, yeah. Sio poa mwanangu. Mimi wako KAREM Climax, na hii channel yako pendwa hii inaitwa Kuchie Burudani. Kipindi ni Infotainment Show. Unaweza kunifollow Instagram Climax Karim na kupata habari nyingine pia kule na kuziangukia huku katika Kuchie Burudani. Pia usisahau kusubscribe na kucomment, like and share kwa mwenzio kwenye magroup WhatsApp na wengine status na vitu vingine. E bwana, Omolo akunywagi mpe Fanta Bibo, glasi ya mvinyo. Omolo akunywagi mpe Fanta Bibo. Hii ni swaga ya Omolo kule 254. Yeah. Sio poa mwanangu. Maxi Montrathefuture. Cholo Bright na watu wengine. Cholo Bright anaonekana kama anampendelea hapa, namzungumzia Omolo Khaligraph Papa Jones, mtu mmoja mbadi sana. Nyangema mbeba chuma huko anajiona Tupaki. Huo mstari umesha kuongelewa, lakini sikutajii nyimbo gani kwa sababu tunaendelea na huu mzozo. Umeanzia juzi kati hivi, tarehe nimesahau, ila kama siku 2 3 4 5 hivi, kwenye 1 2 na 3 4 inakuwa kibosi. Mambo ni yale, mambo ni haya hapa. Kipindi ni Infotainment Show. Leo nakujuza kuna ngoma moja kali na huu ndo uchambuzi wake. Ngoma inaitwa Bongo Flava, yani Bongo Favo. Mimi nilijua Bongo Flava nikaicheki hivi nikamwangalia jamaa na two days ago, yani kwamba ni juzi hiyo hapo hiyo, kwa sababu Bongo imeonekana wamepanic sana Khaligraph kusema kwamba hip hop imekufa, sijui kweli au la. Mimi naona ipo, lakini imelala, kwa sababu ingekufa isingerudi, na sasa inarudi, haijalishi inarejeshwa na nani. Lakini mimi siko upande wa kupendelea, niko upande wa kuelezea, na ninapoelezea kuwa makini sana, kwa sababu kuna vitu kukataa na kukubali. Katika hiyo kuelezea kwangu kuna vitu utasema hapana, huyu Karimu amekosea, na kuna vitu nitasema afu utasema yes, ndio. Omolo ametambulishwa TZ na Nikki Mbishi. Hiyo kolabo ina kama miaka kadhaa hivi imepita, na kolabo ilikuwa tamu sana, lakini hakukataa kama yeye Bongo imemteach na Bongo imemuinua. Alichosema ni kwamba wamelala na sasa atawafunza, ni kwa sababu tu hip hop imekufa tangu afe Mangwea. Ni kitu ambacho ameelezea katika hii ngoma yake ya Bongo Flava, yani Bongo Favo. Amesema vitu vingi kuhusu hip hop mpya na hip hop kongwe. Na humu sasa ukiangalia amesema okay, ni sawa kwamba mi kuna watu wameni inspire akiwemo Godzilla. Sasa kwa sasa hivi mmeishiwa nyinyi, hawa watu wamekufa na hip hop inaonekana kama imezembea. Na kwa upande wake yeye sasa hakuna anayemtisha kwa sababu ameshakuwa best rapper Nigeria, ameshakuwa best rapper hapa Bongo, akaingia akapiga makolabo na watu wengi, alafu ikaonekana design fulani hivi kama Ngosha amechomoka amemkimbia. Mimi sifikiri hizo, pengine hajamuomba, lakini Ngosha alivyokuja kusemwa kwamba kwa nini kina Khaligraph na watu wengine au wanaokuja kuomba kolabo, kwa nini Khaligraph hakufanya naye kolabo na amefanya na watu wengine? Sababu bwana wapinzani wangu wameshindwa kuafford, wameshindwa kuafford hii nani gharama yangu mimi, wameshindwa kuafford, yani hatukuafikiana. Kwa hiyo kama wameshindwa kuafikiana na mimi kibei, na kwa sababu pale lazima kwamba yeye ni mtu mkubwa, ukifanya naye kolabo lazima uwe umejipanga na vitu vingine ili viende vizuri kwa maisha yake, na kwa sababu wewe unaenda kutoka tayari, hata kama una EP yako ngoma yake ikiwemo ndani, sauti yake Mzee Ngosha the Don Landlord, basi wewe hapo au Mwana Malundi, basi wewe lazima utoboe. Sasa alikataa kwa sababu hiyo, walishindwa kufikia dau wapinzani walishindwa kuafford dau. Huo ndo msemo wake, na hatumaanishi kwamba mimi nawashindanisha na wala hatumaanishi kwamba Khaligraph yuko juu, ila alichokisema ni kwamba Bongo sasa hivi imekufa, alafu muziki wenyewe unaonekana kama nyinyi mna rap alafu hamna Kiingereza kile ambacho kipo ki international, yani lugha ya taifa, na ndio maana mmeita Bongo Hip Hop sijui na vitu vingine, ni mbona hakuna Kenya Hip Hop? Yani kama sisi tunajipa sifa ambazo hatustahiki kuwa nazo, ndo kitu ambacho yani hicho ni kikubwa ambacho anakizungumzia katika nyimbo yake ya Bongo Flava. Amesema huku Jinako na labda anavaa tu ngoma za nani, anavaa tu nguo za Juma Jux. Kwa hilo sasa ukiangalia wapinzani katika ukurasa wa Instagram anamwambia mbona na nyinyi Otile Brown nini alivalishwa na huyo huyo Jux, mbona hivi nyinyi sijui na nini na nini. In short TZ na huko Kenya 255 na 254 ni kama mke na mume, kuna bifu kati yenu, ingawa mnacheza vitu vingi sana, lakini kuna ushindani fulani hivi kama wa Mzaramo na Mnyamwezi. Huo ushindani unakuwa kipekee, Tin White na Ringo, sio baya. Mimi nikarudi hapa katika Bongo Flava ikianza.
Amesema vitu vingi, lakini kitu kimoja mimi kimenishangaza sana. Amechana mstari wa Fid Q, amesema ni heri ningeumbwa nyoka, ningevua magamba, milele nisingezeka, hip hop ingeendelea kutamba. Huyu jamaa hakumaanisha kwamba anawasema new generation kina Conboi na kina Young Lunya. Sasa kama amewasema design fulani ya mzee Mbuzi hivi kwamba wao hawamfikii, mmemlea, lakini sasa hivi mna, yani ndio vile vile nilivyokuambia mwanzo kwamba bwana sawa TZ imenitoa lakini bado mmeendelea kulala. Ndio kitu kikubwa katika hii ngoma amekizungumza. Nenda kaicheki hii ngoma Khaligraph Jones, ngoma inaitwa Bongo Flava. Kitu kigumu sana ambacho yeye amekifafanua humu na amewachana ngoma haina chorus, lakini inaonekana kama sijui mdedea, sijui ni kitu gani. Mimi nilikuwa mzito wa kufuatilia entertain nyingi sana, lakini kwa watu ambao tayari wamekuwa wakianza nayo hii na wamenitangulia, basi tayari itakuwa wao washajua hiyo chorus au hiyo vocal iliyopita hapo imemaanisha nini. Na chengine ni kwamba kasema kuhusu hata hiyo ukiangalia, yani kazungumzia pande mbili zote, lakini sana sana ni hip hop kwa sababu mule kama kampiga dongo mzee Mbuzi Fid Q, unamaanisha sababu mbuzi wako wawili hapa TZ, kuna mbuzi Young Lunya na mbuzi Fid Q. Amesema bwana, mimi sawa niko na wewe, lakini nipo kinyume na hizo ngoma zako mpya. Nafikiri ni zile ya mapiano. Fid Q alipotoa mapiano watu wengi sana wame lose. Sio kama ame lose, kama amemwangusha fulani hivi, ameishiwa nguvu, afu kama amejaa matumbo ya gesi hivi. Yaani watu kama wanatamani kufoka. Mimi kwa upande wangu, mimi mwenyewe nilikuwa nafanya rap ngumu sana na Fid Q alikuwa ananipa moyo sana. Anasema mimi na wewe tangu go long time, kabla hajaja Stevens, kabla hajaja his, kabla hajaja mainstream, cha ajabu hujabadilika na iko kwenye mainstream bongo hip hop, yani kwamba yeye hatokuwa nani, hatoisaliti hip hop. Yeye na hip hop ni watu, ni mtu na mpenzi wake. Kuna mstari ulishasema kwake na mapenzi ya mswaki sitaki mwingine achangie. Huo mstari sijui katika ngoma gani, lakini kama imenitoka hivi, lakini anamalizia kwamba masika bila mbu so gharika bila nuu, shida nazo kila mtu chakariko jonafua ya kwenye bendera ya chuma ambayo amemshirikisha Ben Pol. Mula alifafanua kwamba hip hop yeye yupo nayo, na hata watu ambao wamebadilika walikuja washakuja wabana pua, ulianza wewe, wakaja waimbaji na wabana pua wale mwewe, wakaja waendaji wakatusua, kwa kuwa unajua mshikaji unaishi kwa miko na zako itikadi zipo kimziki na so mshiko. Yeye anaishi kiitikadi, lakini huku kama amekuja kulegea hivi. Wengine wakasema sio mimi, wengine wakasema maneno yao katika comment nyingi sana ambazo Fid Q alikuwa anagombezwa hivi na mashabiki zake. Katika ngoma ya Isha Mashauzi na Rich Mavoko wakasema bwana yule kashakuwa soma, wana ni mwana hip hop gani sasa hivi anakuwa kama anaingia katika, lakini sio mbaya kutafuta mainstream. Sasa ikaja vingine kwamba Fid Q alivyotoa na Diamond ile fresh ndo akatupiwa maneno mule, afu na yeye akaja akatoa ile, akaja akatoa kiberiti, akasoma zile comment za watu. Ilikuwa mcharuko sana. Kwa hiyo Khaligraph kwa upande hapa alipomsema kwamba mimi siko sawa na ngoma zako unazozitoa sasa, hajakosea kama amemsema yeye, lakini mimi kwa mtu mfuatiliaji wa hip hop, hip hop ya bongo na hip hop na dunia kwa ujumla, basi nimeelewa kitu gani kimekusudiwa. In short, hii beef sio ndogo. Na sasa hivyo tu watu wengi sana wametoa ngoma, hata nani Rosa Ree ametoa katika nini yake, ametoa Mama Omolo, amemchana sana mule. Montrathefuture na jamaa mmoja anaitwa Orbit Makaveli. Montrathefuture amesema wewe ulichobakisha ni hiyo hiyo, una nini sijui. Yaani huyu jamaa Khaligraph Jones kama alivyo yeye mbabe na mwili wake ule, basi amewatikisa watu wengi sana. Tupac wa Kenya amewatikisa watu huku Bongo sasa hivi hawalali. Wengine katika mastatus yao, kuna mnyama mmoja wa Zanzibar anaitwa Yasko. Anafanya nani, anafanya tour guide, lakini ni mtu mmoja ambaye anachana sana. Ameandika katika ukurasa wake, ameandika kwamba mimi niko pamoja na Cholo Brighter na niko pamoja pia na Khaligraph. Kwa hapa Tanzania hakuna mtu atakayemfikia huyu, hakuna mtu atakayempita, labda kumtukana tukana tu. Na yeye mwenyewe amesema nyinyi hamniwezi, labda kunitukana tu. Ngoma yake mpya hii inaitwa Bongo Favor, Bongo Favo, yani favorites. Da, I say.
Mziki sana. Sasa asanteni sana kwa watu wangu wanaonisapoti, wanaonipa sapoti mimi hapa KAREM katika ukurasa wangu huu wa Kuchie Burudani. Kipindi ni Infotainment Show, burudani imerejea, sio burudani tu na furaha pia. Mambo ni yale, mambo ni haya hapa kwenye 1 2 na 3 4 na kwa kibosi. Asanteni kwa watu wanaotusapoti. Majina yenu yapo na tutaendelea kuwataja katika video nyingine, kwa sababu huu msala wa Kenya na TZ unaendelea. Khaligraph ametoa dude lake na watu wakaendelea tena kumjibu na kumdisi, alafu nasikia kuna kolabo ya watu wengi sana. Sijatulia nikaangalia, lakini da sio poa, nikiingia huko Instagram nakutana na vitu vingi sana. Mimi niendelee tu kukwambia, endelea kufuatilia na kulike, kucomment, kushare na wenzio. Piga story na mwenzio katika comment yetu hapa kwenye 1 2 na 3 4 inakuwa kibosi. Tunakuambia ndio, ile inategemea umetuulizaje. KAREM ndo jina langu. Asante sana, karibu pamoja. Yeah.